I've been playing in the rain at Jabulani, and I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Katika makala iliyotangulia nilitoa ahadi ya kuyajibu maswali mawili juu ya yule mwanasheria wa Wizara ya Sheria ambaye nilipewa nyaraka za rufaa ili kumpelekea na kukujulisha kile kilichomo katika nyaraka hizo. Naomba hili kwa leo niliweke kiporo ili niweze kujibu maswali yako wewe uliyasoma na kuyasikiliza makala haya. Wa kwanza kabisa kulirusha jarife la maoni ni ndugu Philemon Felix. Yeye anasema kuwa mke wa Brigedia Kota anaitwa Margaret Kota. Alikuwa mwalimu wa Tambaza Sekondari na anasema yeye alimfundisha somo la historia hapo Tambaza kati ya mwaka 1976 hadi mwaka 1979. Ndugu Felix anaiweka kalamu yake chini kwa kusema kuwa mama huyu ndiye binti yake wa mwisho na huyu ni mrembo Faraja Kota. Maoni ya ndugu Felix yanaungana na ya ndugu Daniel Mbura. Yeye anaanza na salamu na habari kwa ndugu Makwega. Anasema na mjibu kwema. Faraja Kota ameolewa na Lazaro Nyalandu, waziri wa zamani wa maliasili, lakini sijui anaishi wapi. Kwa maoni haya ndugu Mbura yanatoa nafasi kumtafuta Faraja Kota mwenyewe ajibu swali hilo, lakini kama ameolewa na Lazaro Nyalandu, naamini alikuwa mbunge wa Singida, na ndiyo kusema Faraja Kota anakaa Singida. Kwa hiyo binti huyu alivuka mikoa kadhaa, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma hadi Singida. Ndiyo kusema watu wa Singida waliwazidi kete wajanja wa jiji la Dar es Salaam. Ongereni sana Wanyiramba na Wanyaturu. Itabidi ndugu zangu Wanyiramba mtengeneze bahari koko hapo Singida ili Faraja Kota aweze kuwa anakwenda kutembelea bahari hiyo. Vinginevyo tutawapokonya mrembo huyu tumrudishe jirani na bahari ya Hindi. Maana mrembo huyu amezaliwa na kukulia kando ya bahari ya Hindi. Akitaka kwenda kupunga upepo baharini anatembea kwa dakika moja tu.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu.
If you grew up in Dar es Salaam, then you must have a connection. Like you said, the ocean, being by water. I mean, even here we are close to water.
I was born next to water. The hospital where I was born is next to the sea. The very famous hospital. So that is the water which I was washed with. That's the water I'm cleaning myself with all the time when I don't feel nice. Go clean myself up, come back to life again.
Okay, all right.
I wish one day you go to Dar Clean yourself with the Indian Ocean, you see how blessed you will be. You are blessed already, but you'll be blessed extra.
Okay, thank you for that tip.
I'm telling Tell your husband to take you to Dar es Salaam to get you washed again with clean Indian Ocean water.
you for that tip.
You'll see how you'll be blessed.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Fagilia, oh fagilia, we fagilia, penzi lifagilieni, nami nifagilieni, we fagilia, fagilia, oh fagilia, toto fagilie. Alijificha, nimemuona, amenipenda, nimempenda, kaniridhia, nimemridhia, anipenda sana. Mambo yetu, mambo poa, mambo mpenzi wangu, sura yake, haiba yake, na mambo yake, na bodi lake mtoto, na macho yake mtoto,
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Mipigo yake.
Naye Aniset Kari Juna alijitwika jarife la maswali kwa kuuliza juu ya saa ya Fausta aliichukua nani? Kulijibu swali hilo sasa na kumalizia uhondo wa simulizi kuwa kwa kifupi, ndugu watatu yani Aaron Sifuni, Adeladius Makwega na Mohamed Saidi Mzukis hawakushiriki kabisa katika tukio hilo, bali alishiriki mtu mwingine ambaye sasa ni kiongozi wa kiroho na miongoni mwa wanafunzi wa 3R1. Wakati huo ndugu huyu alikuwa anaitwa Ngitu Pereira. Ndugu Ngitu alisoma salama na wala hakupata msukosuko wowote na kumaliza kidato cha nne salama mwaka 1994. Ndugu Ngitu Pereira yeye alichapwa bakora sita zile ambazo wanafunzi wa 3R1 wote walichapwa, na aliojiwa na wanafunzi wa darasa zima walipokuwa wanahojiwa na walimu wote, lakini hakuandika maelezo yoyote na wala hakusimamishwa shule wala hakufukuzwa na hakuna aliyejua. Je, mwanakwetu alijuaje kwamba tukio hilo alifanya Ngitu Pereira? Jambo hilo lilikuwa fumbo kwangu kwa miaka mingi hadi mwaka wa 2010 nikiwa mtumishi wa TBC nilijulishwa na walinzi wa shirika hilo kuwa nina mgeni getini.
Niliitika wito huo pale geti la TBC Tazara na kukutana na ndugu niliyosoma naye miaka 17 iliyopita. Kwa wakati huo alinisalimu vizuri, huku kando akiwa na gari aina Toyota Hilux. Aliniuliza, unanikumbuka? Nikamjibu ndio, huku nikimtaja jina lake, unaitwa Ngitu Pereira. Binafsi nilijua Ngitu Pereira alikuwa pengine anatangazwa hapo TBC. Aliniambia, kaka, mimi nimekuja, kuna jambo nataka tuzungumze linanisumbua. Kwa hiyo nilipotambua kuwa upo hapa nikasema ngoja nikuone tuzungumze. Ndani ya gari hili alilokuwamo kulikuwa na watu wengine. Alinivuta kando pembeni mwa ukuta wa TBC makao makuu BH hapo. Hapa kuna barabara inakwenda sokoni. Akilini mwangu nikajiuliza, huyu jamaa ana jambo gani? Aliniuliza, unalikumbuka? Unalikumbuka lile tukio la Aaron Sifuni, Mohamed Saidi na wewe? Nikacheka alafu nikasema nakumbuka kaka. Mimi ndiye nilifanya fujo zile na saa ya yule dada nilichukua mimi. Sasa nimekuja hapa kukuomba msamaha. Mimi sasa ni mtu wa imani, nisamehe. Iliniingia simanzi kidogo, nikamuuliza umemtafuta Aaron Sifuni? Na je, umemtafuta Mohamed Saidi? Akauliza, kwani wako wapi? Nikamjibu kwa Aaron Sifuni amefariki mwaka 1994, naye Mohamed Saidi sifahamu alipo. Nikamjibu ndugu huyu kuwa mimi nimekusamehe miaka mingi tangu tukio hilo lilipotokea. Kweli ndugu huyu aliniaga na yeye kuingia katika gari ili kuondoka zake na mimi kurudi kazini. Nilikuwa nawasiliana naye sana, japokuwa sasa sina mawasiliano yake. Kumbe ndugu huyu alikuwa akinitafuta kwa miaka mingi. Hata baadhi ya tuliosoma nao aliwaeleza juu ya jambo hili. Wengi walistaajabu, kwani hakuwa mwanafunzi mtundu shuleni hata kidogo, na wala hakuna aliyehisi hilo. Unayedhani ndiye, kumbe siye. Na imani hata Aaron Sifuni uko alipo atakuwa amemsamehe ndugu huyu. Leo hii nafunga hoja hii ya saa na kwa kusema kuwa usimkasirikie Yuda kumsaliti Bwana Yesu, kwa kuwa pia imeandikwa Yuda atamsaliti Bwana Yesu. Narudia ujumbe kwamba leo hii naifunga hoja hii ya saa ya Fausta kwa kusema kuwa usimkasirikie Yuda kumsaliti Bwana Yesu, kwa kuwa pia imeandikwa Yuda atamsaliti Bwana Yesu.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Bila
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Msikilizaji wangu wa mwisho ameomba jina nisilitaje, anasema kuwa ndugu Peter Pinda, mlipokuwa mkienda kwake hamkuwahi kukatazwa kuingia. Kwa ushahidi wa Ibrahim Liguo, Hamisi Ramadhani, Emmanuel Yesaya, Eleli Agai, Bernard Lema na Atanas Louis ambao mpaka kesho bado wako hai, na mimi mwenyewe hatukuwahi kukatazwa hata mara moja, japokuwa alikuwa na mbwa wakali mno. Kama nilivyosema katika matini, katika makala zilizotangulia kuwa nina hakika alikuwa na cheo serikalini ndugu, lakini cheo hicho Sikukifahamu, lakini kwa mazingira yale ya majirani zake, huku Jaji Mkude, huku Musa Kaisi mkuu wa mkoa, huku Brigedia Kota na hata Jaji Agostino Ramadhani, nina hakika alikuwa mtu mkubwa, lakini wakati huo alikuwa ni mtu anayefikika kwa urahisi. Tilia maanani yule dereva wa treni alipokwenda kuomba atatuliwe mgogoro wake. Niende mbali zaidi, hata kile kitendo cha kufuga ng'ombe na watu wanachukua maziwa kwa bili na kununua, hiyo nayo inatoa ishara kuwa unafikika kwa urahisi na majirani zako wanakuamini. Binadamu asiyekuamini hawezi kuja kwako kununua maziwa nyumbani kwako. Kwa kuhitimisha maswali na maoni haya kwa leo, natoa ushauri kwa watu wenye nafasi za umma wajitahidi wawe wanafikika kwa urahisi. Kwanza, hiyo nafasi si yako, bali hao milioni kadhaa wa Tanzania ndio hiyo nafasi. Pili, hiyo nafasi ni ya muda tu, ukienda miaka 10, 15 inagota, unarudi kuwa mtu wa kawaida. Mwingine anachukua nafasi hiyo badala yako kutoka kwa ile jamii, maana hiyo nafasi haiwezi kubaki kwako milele. Tatu, unapopewa nafasi ya umma, wewe ni mwakilishi wa upande unaotoka, iwe dini, iwe kabila, iwe mkoa, iwe kata, iwe wilaya, iwe kijiji. Jitahidi hawa jamaa wakufikie kwa urahisi.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Baadhi yenu mtakumbuka safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo baada kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano. Tumeshaanza mkutano saa kama hizi. Tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12. Kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu. Tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia pale. Niambia mzee, shekhe, una afro? Akaniambia kwa nini unataka? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Ya kichwa kinaniuma sana, nipatie afro. Akaniambia afro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika. Tukafuturu vizuri tukesha. Akaniambia bado unataka afro? Nikamwambia hapana, kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Naomba nitoe mfano. Wakati Mahakama Kuu ya Tanzania Mahakama Kuu ya Tanzania enzi ya Jaji Salum Massati akifanya kazi, inadaiwa alizaliwa kutoka Ulanga. Wapogoro, Wandamba, Wangindo wakiwa na kesi Mahakama Kuu walipita kwanza kwa Jaji Salum Massati nyumbani kwake kuomba ushauri wa kisheria kwa ndugu yao. Kama alitoa ushauri yeye mwenyewe au kuwatuma kwa wanasheria wengine ambao anawafahamu, lakini ndugu hao aliwasaidia kuwashauri. Hata kama wakishindwa kesi, kwa kuwa walipokelewa vizuri na Jaji Massati nyumbani kwake, wakirudi kijijini wanakutaja vizuri, kwa sababu wewe ni ndugu yao. Unazaliwa kijiji kimoja, mmekunywa maji yale ya mferejini pamoja, mmekuwa pamoja, mmeokota kuni pamoja, mmewinda pamoja, mmesoma pamoja. Kwa hiyo ni vizuri kuwa nao jirani. Mwisho, natambua kuna hoja ya usalama kwa yule mwenye nafasi, sawa, lakini weka mazingira vizuri, wakaguliwe kwa staa, heshima, ili mwisho wa siku nduguzo wakufikie, maana hao ndio uliozaliwa nao, kukua nao, kusoma nao, na pengine ndio watakaokuzika. Hao wengine unahangaika nao, pengine hata mmoja siku kifa hata shiriki kukuzika. Kwa tuwe jirani na jamii zetu. Naomba niishie hapa kwa leo. Kumbuka haya ni makala ya mgogoro wa Azania na Tambaza sehemu ile 32. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Régis Tuba, alors ozangi ba niveau universel.
Baye bazalaka kofinga mpe kotongo bakoma lelo bamasta. Ngai moto na mesana kobondela wa bononinga chéri. Je suis resté seul, aïe